Good evening, good evening, good morning. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wa Mungu, watu wa power, watu wa nguvu, muko namna gani? Mimi niko mzima, niko salama na Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Nimemuona kuanzia asubuhi mpaka saa hii. Kuna yale mambo Mungu ametenda ndani yangu nikakosa kuamini, na nikajua kwamba kuna Mungu aliye juu mbinguni, na nikajua kwamba nguvu za ukweli ama uwezo wa ukweli unapatikana katika Yesu Kristo. So guys, welcome tuweze kuwa na wakati wa kuongea na nyinyi one on one. Leo tuombe, leo tuombe hapa, maana nataka nguvu za Mungu zikajulikane, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zikapatikane, zinapatikananga ama zinaonekananga katika damu yake na katika power of all spirit. Power ni ile fire. So guys, welcome today. Tuweze kuwa na maombi, tukuwe na neno, tuongeleshane hapa na jina la Mungu litukuzwe. Mi niko mzima, mimi ni wenu Joshua, ni wenu Joshua, na kuna mambo nasikia niongee, lakini saa zingine Roho wa Bwana anikataza, ananiambia, "Joshua, tulia, kula muli, kula mzizi." Sijui kama unawahi sikia kitu inaitwa kula mzizi. Ya saa zingine tunakulanga mzizi, tuangalia mambo kwanza vile inaenda, then nakuja kuongea baadaye. Watu wakubwa ni wale ambao wanaangalianga vile mambo inaenda, then wanakuja kuongea baadaye. Najua uko mahali pale na sijui niongee ama nisiongee today. Nasikia niongee lakini less. Nasikia nisiongee leo. Nasikia niongee lakini less. Mniambie kama mnaniona. Mniambie kama mnaniona salama. Regina Lukumai, speak up apostle. I pastor remember me in your prayer. I'm with you. Asante sana. Neka kamera. Sijui mnaniona ama mnioni. Sijui tamile meza ingine ndio mtaweza kuniona vizuri. Maana hapa naona kama sionekani. So my camera lady tanisaidia aweze kwenda ile nini nyingine hapa iko na hiyo saidia hapa ndio niweze kuonekana vizuri, na niwakishie taa huku. Nataka leo nionekane na niongee na watu vizuri. Guys, nataka tuweze kuongea vizuri sana, tuweze kuongea vizuri kabisa. Leo niko na furaha sana, lakini kuna mambo nataka kuongea na nifanya nikasirike sana. Kuna mambo inafanya niongee, nataka kuongea lakini sitaongea. Mniambie guys kama mnaniona, na kama mtaniona nitashukuru sana. Mimi ndio Apostle Joshua. Kuna mambo Mungu ametenda leo asubuhi, mchana. Hai, kamera yangu ni mbaya?
Nafikiri imekuwa.
Niambieni kama kamera yangu ni mbaya guys. Lazima uniambie kama mnaniona. Unajua sasa siku moja nitanunua kamera, msijali. Siku moja nitakuja kununua kamera smart sana. Na si niache kutumia kamera ya simu. Mniambie kama mnaniona kwanza, ndio tukianza, ndio nianze na maombi. Mniambie guys kama mnaniona, kama mnaniona. Mniambie kama kamera saa iko sawa ama iko namna gani. Yes. Yes guys. Jambo la kwanza kabla tujaingia story, kuna mambo nataka kuwaambia. Nitawaambia hapo nikimalizia, si mambo. Unajua saa zingine naangalianga mambo hiyo mimi nacheka tu. Mniambie kwa nini huwa hamsubscribe kwa channel yangu na mniambie kwa nini huwa hamlike. Tena nilishangaa kuona watu 84 viewers lakini likes ni 200. Na hapa kuna mambo ya kuwapatia, najua kuna mambo nataka kuwaombea leo, najua kuna mambo nataka kuwafundisha, kuna mambo nataka kuwafundisha siku ya leo, lakini mniambie kwa nini huwa mlike?
Yaani kabisa mbele ya Mungu mnaweza watch watu 84,000. Mkavunja record, lakini like ni 200 na 225 kusema ukweli kabisa. Subscribe niko na 10,000. Lakini pia zimkuwe 8. Hiyo ni ungwana kweli? Yeah? Ni mimi unachukianga ama ni mahubiri unachukianga? Nikuje na vipindire, hata mimi nianze vipindire. Simunielezee, mbona hamlike? Tuna like. Like guys. Pia nataka kuwashukuru maana jana nilipata Yesu alikuwa wengi sana na ninashukuru hiyo, Mungu awabariki. Lakini chenye nashangaa ni likes. Anki imagine likes ni 200 tu. 200 tu. Yeah? Viewers ni 10 lakini subscriber ni 10,000. 11,000 lakini wenye wananitazama. So guys, najua kwamba tutaimprove state. Nitaomba nitawaambia maneno hapa. Kuna mambo nataka kuja kuongea siku moja hapa hivyo. Apostle, please remember me in your prayer. I upload brand tutaomba. Me always like, I like. We like prayer, yes. Apostle to like. We always watch and forget to like. Yeah, so asante sana. So guys, mkiingia tu mnanipa hiyo like. Mkinipa hiyo like tu mnakuwa mmepromote. Endelee kuhubiri injili. Maana yangu ni kuhubiri injili. Yangu ni kuombea, yangu ni kuwaombea wakati wa mashida, wakati wa mazuri, mimi yangu ni kuwaombea. Maana niliitwa na Mungu, niliunganishwa na Mungu ili niweze kuwaombea nyinyi. Mungu aliniunganisha na nyinyi ili niwaombee usiku na mchana. Usiku na mchana. Mungu aliniunganisha na nyinyi niweze kuwaombea, na sitachoka na kuwaombea, na sitachoka na kuwahubiria neno la Bwana, na sitachoka kuwahudumia. Sababu hiyo ndio niliitiwa. Hata kama nitasema sitaki mambo ya YouTube, sitataki mambo ya kuhubiri, najipata tu nikihubiri. Maana hicho kitu ni mwito, na mwito huo unasumbua mtu. Mwito huo unasumbua mtu sana. Na hicho ndio mimi nilipewa, sikupewa ingine talenti ingine hapa ulimwenguni. Hiyo ndio nilipewa na lazima nihubiri injili. So guys, nataka tukaanze na maombi. Na tukianza na maombi ili uweze kuingia katika neno kidogo, na jina la Mungu liinuliwe na jina la Mungu litukuzwe. Na kama unaniona na ndio siku yako ya kwanza kuona, hujawahi subscribe, naweza kuomba kwa heshima, subscribe tu. Kama umeniona mahali pale hujawahi like, naweza kuomba tu kwa heshima leo ulike. Naweza kuomba tu like. Pika tu like tu. Pika tu. Hiyo like moja unanipatia, hata Mungu anaweza weka promotion katika maisha yako. Hiyo like moja tu unanipatia tu, Mungu anaweza kuinua akupeleke kiwango na viwango pia juu. Like kwa like moja tu, kwa kunipia tu like. Unajua nimesema tusijiitishie, lakini leo mimi najiitishia. Joshua, najiitishia. Mwanaume ni yule ameongea, mimi sinyamazangi. Ninajua kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Najua kujiombea. Yes. Hello Apostle. Yes. Guys, kuna mambo nasikia niongee lakini acha tu niache tu. Acha for today for the sake of the love of Christ. Na tuweze kuomba na Mungu awabariki na Mungu awatendee. Wale walikuwa wanasema mimi ni kumbaru, I'm sorry. Maana nimerudi shule nikiwa na madefu. Nimeenda kusomea Kiingereza. Nimeenda kusomea Kiingereza. Speak prayer. Yes. So kuanzia next month itakuwa na kologa Kiingereza hapa kama mzungu. Let's we pray na Mungu atatenda mambo makubwa na atatenda mambo makuu, na najua kwamba kuna makuu itaenda kuonekana siku ya leo, sababu Mungu wetu ni wa mapendo na Mungu wetu anatupenda. Uko na jambo pale unataka kuambia Apostle Joshua ama unataka kuniuliza? Leo nitakuwa planga, nitajibu, nitakujibu, sababu Mungu wetu lazima atukuzwe na inuliwe milele na milele. Yes, let's we pray.
Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakutukuza na tunakuinua, Bwana wa milele na Mungu wa neema, Mungu mwenye nguvu zote na Mungu mwenye uwezo wote, Mungu mwenye neema zote na Mungu mwenye rehema zote. Asante kwa sababu ya ufunuo Jehova ulionipatia, nami mwana wa Mungu ya hai naendelea kukutukuza na naendelea kukuinua. Natangaza hakuna Mungu aliye na nguvu na aliye na uwezo kama wewe. Umejawa na nguvu Bwana mabwana, umejawa na neema Mungu wa Israeli, umejawa na baraka Mungu wa milele. Na ninakuita siku ya leo my dear Father, maana najua kwamba siku ya leo sikuwa nimepanga nitaingia live, lakini Jehova umenisukuma na msukumo wa Roho Mtakatifu niweze kuingia katika mtandao, niweze kuongea na watu wako. Ninajua ndani ya watu wanaonitazama kuna mtu amefinyiliwa, kuna mtu amesumbuka, kuna mtu amefika mwisho, kuna mtu amehangaika, kuna mtu ameteseka na ametafuta mtu tu aweze kusema neno juu ya maisha yake, my Father. Nami nimekuja siku ya leo nikanene neno juu ya maisha yao. Maandiko inaniambia pale mwanzo katika uumbaji wa ulimwengu, my dear Father, ulinena neno, na uliponena neno nchi ikaumbika. My Father, uliponena neno watu nchi ikaumbika. Na siku ya leo ninaenda kunena neno kwa mtu amefika mwisho, kwa mtu ana kazi, kwa mtu ambaye ni mgonjwa. Ninaenda kunena neno na achilia neno la uponyaji, my Father, likaweze kuwaponya na kushukuru Jehova, maana kile ambacho nitaongea siku ya leo itakuwa langu, bali itakuwa ni lako Bwana mabwana. Mungu wa Israeli, unasema neno lako ni kama mvua unalifuatilia, na hilo umelituma Bwana mabwana litameesha. Na siku ya leo kupitia kwa nguvu na uwezo na mamlaka, my Father, katika ile damu ya Yesu ninatangaza ukombozi kwa watu waliofungwa Bwana mabwana, maana kuna watu walio magerezani wamefungwa bila sababu, wengine wanakuita, wengine walifungwa kwa makosa, lakini wametubu dhambi zao, wamefika mwisho na wanakuomba my Father uweze kuwasamea na hata kuwatakasa. Ninakuita siku ya leo, Mungu wa neema, utume malaika kama vile ulivyotuma malaika akamfungua Saulo na Paulo, akamfungua Jehova Petro kolokoloni, wakaweze kufunguliwa. Kuna wale wagonjwa walio katika vitanda vya hospitali, wengine nyumbani, wanaendelea kuhangaika. Oh my Redeemer, my dear Father, ninatuma moto juu ya maisha yao. Ninakuita mfalme wa wafalme, ukaweze kushuka Bwana mabwana siku ya leo, waponye na ukaweze kuanguza katika jina la Yesu. Nakemea kila aina ya magonjwa, nakemea kila aina ya magonjwa na mkuu wa baharini mwenye kutengeneza magonjwa, linamshika mateka na linavunja nguvu zake, linabomoa ufalme wake, linabomoa nguvu zao, linaikamata zote, linaiteketeza mara saba sabini. Na kamata mkuu wa anga, roho ya confusion naishika mateka jioni ya leo hii. Baraka za watu Jehova zilizokamatwa na mkuu wa anga ninamkamata siku ya leo, na ninaachilia malaika wako aliyetumwa Mikaeli akapigana Bwana mabwana na mkuu wa jameni, na akaachilia baraka za Danieli na wana wa Israeli, akaachiliwe siku ya leo ili akatupiganie. Baraka zetu zimekamatwa na maadui na kuvua katika ulimwengu wa kiroho, zikaachiliwe leo, ikatoe kwa ulimwengu wa kiroho na ikakuja katika ulimwengu wa kimwili. Oh my dear Father, we love you and we glorify your name, my Redeemer. You are the King of glory. Kuna watu walio mahali hapa wamelemewa na madeni, wengine hawana chakula, wengine hawana makao, hawajui waanzie wapi, wale waende wapi. My Father, ninakuita malaika, ninakuita Jehova Jireh, ninakuita mfalme wa falme, ninakuita Mungu wa mbinguni, ninakuita Mungu wa neema, ninakuita Mungu wa rehema, ninakuita mfalme wa falme, ninakuita mfalme wa falme, ninakuita the King of Glory, ninakuita the Lord of Power.
The Lord Almighty. Baba, nakuita siku ya leo, inajua kwamba Bwana mabwana ulisema yote inawezekana kwake yule ambaye wana wako wanakuomba siku ya leo mahali walipo Jehova, ninaomba utume Roho wa Bwana akaweze kushuka, malaika wa ibada, malaika wa sifa, malaika wa neema, malaika wa majibu, akashuka katika nyumba zao, katika anga zao Jehova, akafanya operation, akiwaokoa, akiwakomboa na kila nguvu za giza zilikuwa zimefunga njia zao, ninaenda kuzibomoa kila milango na malango yaliyokuwa mbele zao, ninaenda kuvunja na kamata mkuu wa anga, maloya barrier, maloya confusion, maloya diversion, ninaikamata siku ya leo na my Redeemer, my dear Father, mkuu wa kuzimu ninamkamata, mkuu wa ndoto mbaya, mkuu wa ndoto mbaya, mkuu wa ndoto mbaya, ninamushika mateka, ninamuweka chini ya miguu yetu. Yale maroho ya mababu, maroho inayotembelea watu katika ulimwengu wa ndoto na kuwalisha machakula na kulala na wao, ninaikamata leo, ninatuma mozako, ninatuma operation maspiritual husband, ninawashika mateka, ninawabomoa kwa jina la Yesu Kristo. Oh, my Father, my Redeemer, you are the King of Glory. Inatuma moto siku ya leo, my spiritual wife, my Father, ninaikamata siku ya leo, ninawateketeza, ninaachilia mishale. Uliniambia Jehova, nikabomoe kila maufalme ya wachawi na waganga, ninawakamata wote. Uliniambia Jehova, kupitia kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani, oh, iko na uwezo hiyo, inasafisha hiyo, inabomoa Jehova ibada zote za giza, ibada zote za giza ambao wachawi na waganga huwa wanafanya Jehova, inaenda kuvunja Jehova, inaenda kuvunja Rabii. Na kuanzia sana dakika hii my Father, hapa mahali nimekaa, nimepata kadha na damu ya Yesu, nimepata kadha na damu ya Yesu, nimepata kadha na damu ya Yesu. Inapafanya kuwa madhabahu, ili niendapo kuongea na wana wako wakakuone Jehova, ukatembee kwa nyumba zao, ukatembee mahali walipo, wakaweze kukuona, wakatambue kuna Mungu aliye hai, wakatambue kuna Mungu anayetenda. Jehova Mungu, nguvu zako haiwezi ikazuilika. Wewe ni Alpha, wewe ni Omega, you are worthy to be worshipped. I worship you, my Father, I glorify your name. Oh, my Redeemer, my Father, ninakuabudu siku ya leo. Ninajua kuna mambo utaenda kutenda siku ya leo kwa wana wanaonitazama. Mungu utawakomboa, utawainua kiwango na hata viwango Jehova, mahali ambapo walikwama, mahali ambapo adui alishika maisha yao na wakakwama Jehova, inanena roho wa kuwafungua Baba, ulituachia mamlaka na ukatuambia Jehova, yeyote ambayo tutafungua hapa duniani kitafunguliwa mbinguni. Inatamka neema ya kufunguliwa, wengi wakafunguliwe macho, wengi wakafunguliwe macho, wengi wakafunguliwe masikio, wakasikia sauti ya Roho Mtakatifu Baba akiongea na maisha yao, wakafunguliwe macho, wakaweze kuona na kutambua Jehova, wewe ni Mungu aliye hai. Inanena Mungu wa neema, inanena Mungu wa nguvu, ukashuke siku ya leo ukawatendee ishara na maajabu in the mighty name of Jesus Christ. Thank you Jesus. Thank you the King of Glory. Tunakuinua Yesu, tunakuinua mwana wa Mungu, tunakuinua mtakatifu wa takatifu, tukisema ni asante kama wewe. Lazima upendo tufungue mbingu ili mbingu iweze kuachilia. Niliwaambia kuna mbingu la kwanza, kuna mbingu ya pili na kuna mbingu ya tatu. Mbingu ya kwanza ni ulimwengu tuko. Kuna mbingu ya pili na mbingu ya tatu, na usipofungua hiyo unaweza ng'ang'ana sana katika maisha yako. Unaweza ng'ang'ana, unaweza pitia mangumu, unaweza pitia mateso, unaweza pitia mahangaiko, sababu haujafungua mbingu, haujafungua mbingu, haujajua kufungua mbingu. Oh my Father, yes, Unasema namna gani? Apostle, what does it mean if you are shaved? Ukiota umenyolewa, sijui shaved guys. Wewe unaniandikia Kiingereza hapo na unajua mimi sijasoma, ndio naendelea kusoma. Ndio nimerudi shule. Shaved, I don't know kama ni kunyolewa ama ni nini. Unapoota umenyolewa unanyang'anywa nguvu za kiroho. Guys, what's shaved? Shaved ni nini? Yeah, shaved ni nini? Shaved si kunyolewa ama kunyolewa inaitangwa aje? Lucy Joki, kuota ukiwa naked, naked ni uchi. Kuna aibu na kuaibishwa, utaibika. Kuota ukiwa uchi utaibika. Aibu, kuota ukiwa uchi utaibika, naked. So guys, you give me hard time. Na niandikie Kiingereza hapa, you write me Kiingereza and you know I'm not Englishing, my English is poor. Sijui Kiingereza, si uniandikie Kiswahili tu niweze kujua haraka haraka. Tumalizane haraka haraka. Yes. Apostle, if you dream that you are drawing water, the well has clean water and you are in bush. Bush, Lucy Guki, kuna mahali ambapo clean water, hiyo ni kuna nini? Kuna utakazo ama baraka zinakuja katika maisha yako. Maji za zingine za maisha baraka, utakazo, so kuna kuja kunini? Kubarikiwa, yani kuna baraka zinakuja. Thank you. Thank you Jesus. Kuna mambo nataka kuongea na nyinyi kabla nataka nilete neno ili niweze kuleta hiyo neno, lakini wacha niweze kuongea na nyinyi hapa, maana tumekaa bila kuongea pamoja katika and if you dream you have someone una mbili, eh? Wewe ni hiyo Mungu anakuonyesha wewe ni mumbili. May God take away the spirit of shame from me. Yeah. And if you dream you have a sermon, wewe ni mumbili, Mungu anataka kuandaa kwa ajili ya mahubiri, kuhubiria watu. Your glory is gone. Kunyolewa, yeah, kunyolewa. Your glory is gone, yeah. Kuna watu ambao wanakunini, wanamaliza nguvu zako, utukufu wako. What do you have planned for us today? I'm coming. Wait, wait, I'm coming. I dreamed I was injected sang my hand. Sasa nyinyi watu mnanisumbua hapa tu. Mnaniandikia Kiingereza kwa nini? Spirit of shame, yes. Don't worry. Apostle, your English is very okay. Okay, thank you. Huyu nani ameniambia? I dream I was beginning chased by a sword. Kuna adui anakukimbiza naye Lucy Joki unaota mingi sana. Kuna adui anakuandama na ndio huyo anakunyoa. Should I make an apostle come after I see that I have shaped? Sijakuelewa. Should I make an apostle come? I see that I am shaped. Yes. May the servant of the Lord, the Jesus, be praised. Amen. Amen. Apostle, I dreamed that my children was studying Chinese for making. Okay, that's good. Wanaenda nchi za nje, Mungu anawaandaa. Amen. And I receive all our glory in Jesus Christ's name we pray and we breathe. Yes. You have to Englishing apostle. Asante sana. The liver is closing, eh? Apostle, I dream I was beginning just by sword. Nimekuambia kuna adui anakukimbiza na kwa karibu sana. And if you dream of getting married, an apostle, that's good dream. I dream I was with my husband, but he does not have the strength to have sex, but he ends sex and I don't know what it means. Ukiona mzee wako kwa ukweli mnafanya sex usiku, mtaachana tu. Spiritual husband ndio anafanyanga sex katika usiku. Spiritual wife na spiritual husband. Nao ndio watu wameshika watu, wamekamata watu kabisa. Hao ndio wanaharibu ndoa za watu. Majini tu, malaws za spiritual husband, spiritual wives. Au sioni venye unastahili kuota ukiwa na bwana wako mnafanya sex. Na mkiniandikia Kiingereza sitasoma. And if you dream that someone gave you a key and you locked the house and I went but I don't enter the house, what does it mean? Kupewa kifunguo hiyo ni umepewa power, umepewa uwezo. Sasa hii Kiingereza yote mnaniandikia hivyo.
If you dream you are climbing mountain, kuna majaribu iko mbele yako na unapaswa ushinde. Apostle, the message are written in Swahili. Where do you get English from? Apostle, I need to be reverent. The enemy is following me every minute. Okay? Utapata nini? Mbona watu wote wananiandikia Kiingereza, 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 Kiingereza? Hiyo Apostle, I need to be reverent. The enemy is following every minute. I dreamed that I had a small child, but I saw that the house we are in, the house in it. I went and asked myself. Now I saw myself asking for a place. So guys, naona mnanichezea. Kila mtu anaandika Kiingereza tu. Kiingereza tu. Apostle, you have not lit it, but God gave you permission. Asante sana. I am real. Mumeamua hivyo mniandikie Kiingereza, si ndio? Hello? Yes?
Hizo message zote zimeandikwa kwa Kiswahili. Hata yangu nimeandika Kiswahili lakini unasoma Kiingereza. Angalia settings za simu yako.
Okay.
Nimeshangaa.
Sasa mimi na shida, kwani leo mmeniamuliaje?
Ah, zimeandikwa kwa Kiswahili. Kuna kitu hapo kwa simu yako, labda setting ama Mavimgumu amekuja.
Eh, anichanganye na Kiingereza, si ndio?
Ashindwe kabisa. Angalia setting.
Yeah. Tunashindwa kwani hao watu wameniamua kunisumbua kichwa. Wanajua sijasoma. Wacha niangalie guys. Mtaniruhusu niangalie. Sasa juu nashindwa kila mtu ameandika. Praise the Lord, Apostle. Apostle, check the setting because I see the messenger in Swahili. Yes, like you said, you don't know English. The voice of the apostle. Apostle, remember my children in prayer. You learn English na ku practice. Your phone is interpreted with Afri. Eh? Okay. So hapa kuna mchezo iliingilia hapa basi. Juu mimi naona kila mtu ananiandikia. So guys, I don't know how to do, but God will help me. Tuendelee tu na kusoma hiyo Kiingereza yenu. I care less.
Tuchukue simu nyingine.
Which one? Everyone is writing English, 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 English. Guys, I don't know where the problem is, like, but let's I see. Okay, guys. Juu najua sasa shaitani ameingia hivyo ndio nitoke live, but there's no problem. So nitanini to read this now and listen. The phone is okay, but you tried so hard. Yes. Najaribu sana, mnanipea kazi gumu. We are okay. I have dreamed twice that I was preaching, but when I woke up, I forgot everything. Hiyo ni kibao chako cha maumbili kimekamatwa. Kipawa chako cha maumbili kimekamatwa. Also, there's a church service tomorrow. Yes, tomorrow. Tomorrow tunakutana pale kanisani. Apostle, where is the church service tomorrow? Yeah, kesho Tuesday inakuanga na huduma na Friday inakuanga na huduma. So tunakutana pale kanisani kuanzia saa 2. Nakuanga nimefika pale, natoka pale saa 2 ya usiku. But kesho nataka nitoke mapema, maana niko na huduma, ninaenda majioni sehemu za Murang'a, sehemu za Murang'a. If you dream that you are door, there is some green grass and where someone else come, it climbs up. Rise up. Unaota kuna mahali sawa, hiyo nitasoma baadaye. So guys, wacha naweza kuingia katika neno ama wacha nifanye setting ya hii simu. Sijui ni cut nitoke live kidogo niweze kuseti simu, maana hatuelewani. Nyinyi wote mmekuwa Waingereza. Mnataka aje nitoke live ni set niingie tena ama mnataka aje? Mnataka aje guys? Niambieni nitoke nikaseti simu ama nifanye namna gani? Nataka tuingie katika neno. Hapa neno liko kali, alafu kuna mambo nilikuwa nataka tuongee. I don't know what is going on.
Kuna mambo nilikuwa nataka tuongee, lakini guys, mniruhusu tu nitoke nikaseti simu. Mniruhusu nitoke nikaseti simu. Tusipoongea leo tutaongea kesho. Tusipoongea leo tutaongea kesho. Maana sijui simu yangu inaweza leta Kiingereza aje. Is your phone it up to translation? As I see.
Nasema ni simu ina translate.
My phone.
Ni ina translate.
Hii simu iko na mchezo sana hii. Hii simu iko na mchezo. Acha niende.
Ama nikuangalie ile ingine kama inaongea na Kiswahili.